CHMT Manispaa ya Ubungo inafanya kazi nzuri. Hizi kazi zote zinafanya kazi kama timu. Watu kusimamia, hawezi kufanya kazi hizi mtu mmoja, ni teamwork.
Natambua kwamba kuna baadhi ya watu wachache kwenye jamii zetu hawana lugha nzuri kwetu pia. Mara nyingine wanatulaumu kila wakati, hilo natambua. Sababu hata na mimi nikipigiwa simu mara nyingine unaona hili jambo jamani, hili jambo kwa kweli huyu mwananchi alipashwa alivumilie na alipashwa amsikilize mtoa huduma, lakini sivyo. Sasa wewe kama uliyesomea hii taaluma, tuko katika vituo vyetu vikubwa, tuna maafisa afya, tuna afisa ustawi, si ndio? Tuna mfawidhi, tuna matron ambao kwa kweli hawa wana uwezo mkubwa wa kuhakikisha unamcancel yule mteja, kwa sababu mimi huwa nawakansel kwenye simu na wananielewa. Kwa hiyo na nyinyi mtumie hiyo room ya kucancel mteja yoyote ili aweze kuondoka akiwa amekuelewa, asiondoke na manunguniko yake. Kwa nini ondoka manunguniko? Kwa sababu labda ameumwa usiku kucha, ameamka asubuhi akiwa anajisikia yuko mnyonge, au mtoto wake anaumwa na pengine fedha hana. Kwa hiyo huyo mtu ana
hasira tu za kibinadamu, kwa sababu ana uchungu, anatamani ndugu yake apone, anatamani yeye mwenyewe apone. Kwa akija kwako wewe usimjie majibu magumu. Hebu chukua wewe kwenye ile nafasi, ukishachukua kwenye ile nafasi kwamba amekuja hospitali, pengine mtoto amepata fracture, hakupanga kutoa hiyo hela na pengine hela ya kula hana. Saizi anakuja kutoa fedha huku mtu anaumwa. Huyu mtu mfikirie, anatumia pesa. Ndio maana kinafanya nini? Kinamuuma. Si unajua pesa inauma eh? Kwa hiyo hebu tukae kwa pamoja. Sio kazi rahisi sana. Anaenda mtu hospitali na baba 30,000, pengine hana. Kwa hivyo tujaribu kuwachukulia hawa watu. Ukimpa mtu huduma nzuri, hata iweje atafurahia huduma na atapona kwa imani, eh? Mtu anapona tu hata kabla hujampa dawa, anapona kwa yale maneno yako mazuri. Inapotokea kifo anasikitika sana. Kwa maana hiyo kazi yetu ni kuboresha kila siku. Na nipongeze sana hata ambapo tumefanya wiki ya huduma kwa wateja wiki moja iliyopita. Niwapongeze sana wafawidhi wote wa vituo vya serikali. Mlipokea kwa utii, tukatekeleza vizuri. Huduma kwa wateja wiki ilikuwa ni njema. Na hii isiwe mwisho, na ndio kipindi hicho hicho hata Manzese pia wamefanya huduma yao ikawa kwa jamii kubwa zaidi. Kila mmoja alilichukua kwa uzito tofauti. Huduma kwa wateja ndiyo nguzo yetu kubwa kuweza kuhakikisha hao wananchi tunawapa huduma sahihi kwa lugha nzuri bila kuchoka. Jitahidi usitoke na mambo yote ya nyumbani kwako ukaeleta kwa mtu. Jitahidi sana. Lakini changamoto tumeziona ambazo zipo zile ambazo miradi haijakamilika, nitaifuatilia, na zingine ambazo ziko ndani ya uwezo wetu tuzifanyie kazi. Nina vituo ambavyo vipya ambavyo hii ni mara yao ya kwanza: Temboni, Msingwa, Kinzudi. Ninyi ni mara yenu ya kwanza. Natamani mwaka kesho muweze kupokea zawadi. Najua safari hii kuna kiindiketa cha mapato pale. Kituo chenye mapato makubwa haijawekewa. Tutaweka nani zaidi ili tuweze kupokea zawadi. Kinzudi mpo, mnafanya kazi nzuri na wengine wote mnafanya kazi nzuri.
Anawapongeza sana wenye viti wote wa kamati ambao mnasimamia huduma hizi kwa karibu, sisi hatupo. Lakini anawapongeza sana CHW wote ambao mnapita kwenye jamii zetu kutoa elimu, kutoa taarifa ya tetesi yoyote ile ambayo inaweza kutokea na sisi hatuna taarifa nayo, lakini ninyi mnapita. Magonjwa yote ya mlipuko mnatolea elimu pia kwenye jamii, nyumba kwa nyumba. Natambua changamoto ambazo zipo kwamba majiografia na pengine mko wachache, lakini bado mnajitahidi kumanage. Hongereni sana. Pia napongezwa sana wafawidhi wote wa vituo vya binafsi na vituo vya government,
Matrons,
makatibu kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, msivunjike moyo. Natambua kwamba mara nyingine tunakutana na changamoto kama hizo ambazo Zingine tumeziona,